Hassan Mwakinyo ana sign hapo.
Nishailipia, sasa sijui mifumo yenu ina shida gani.
Nitakupiga kichwa. Mmetupiga Taifa Stars Morocco. Kesho kazi unayo.
Mwakinyo huyu anamwangalia mpinzani wake kama ambavyo unaweza unaona.
Hashim Ibwe akiwa na Hassan Mwakinyo wakiteta jambo kuelekea katika pambano litakofanyika hapo katika ukumbi wa Warehouse pale Masaki. Nini ambacho amekizungumza? Tutamtafuta ya Hashim Ibwe tusikie nani ambacho aliongea naye. Ukisikia masumbu yanalipa ndo kama ambavyo unaweza kutazama hapo, unamwona Hassan Mwakinyo, gari yake imeandikwa Mwakinyo JR, mashine moja hivi Range Rover, bonge la mashine. Hii ni kwa sababu ya masumbwi tu, mikono ndio imeweza kuleta gari hii. Wewe una mikono na unaitumia kufanya vitu gani? Au unakanda mandazi au unafanya vitu gani? Lakini mwenzio anatumia mikono yake kwa ajili ya kuwapasua watu na imletea mashine hiyo ambayo unaiona hapo. Hiyo ni mashine inayotokana na masumbwi. Nadhani unaiona gari ya Mwakinyo, bonge ya gari. Ndo gari ambayo Mwakinyo anaitumia sasa. Range Rover moja hivi new model, ina muonekano fulani hivi wa kitajiri sana. Unaona mbele yake hivyo Mwakinyo JR. Alikuwepo pale Warehouse Masaki, alikuwepo Warehouse Masaki, na huyo anaondoka zake taratibu na mashine yake poa kabisa.
Kuja kwenye pambano kwa sababu ulinzi, mkurugenzi nadhani ameshayaongea haya, sitaki kurudia. Ulinzi upo wa kutosha kwa 100%. Asanteni sana.
Shukran sana, ulinzi upo wa kutosha. Bila shaka Watanzania wamekusikia. Shukran sana. Karibu na ujitambulishe pia.
Bwana huyo ni Hassan Mwakinyo ndo anaingia kwenda kupima uzito. Yes.
Kwa majina anaitwa Amani Khalid
Bwana Hassani Champezi Mwakinyo yuko hapa sasa hivi. Kashafika tayari. Bwana, huu ni upimaji wa uzito. Hassan Mwakinyo yuko hapa. Champezi.
Suli huyu mtu wa pwani au ndo utamaduni wa pwani, lakini chini imekuwa kama kwa machachari fulani hivi na socks nyeupe, na hii ndo ni mzani wa kupima uzito ukiwa umeandikwa Tanzania Professional Boxing Federation.
Bwana
Mwenyewe mzani ulivyouweka.
Bwana
Nyie njooni kwa huku. Njooni chukua kwa huku, maana tumeteka kwa hivi. Tumeona jamani? Kwani tumeona? Kwa ile karibu jamani. Huyu atakaa huku. Simama huku, nyie mchukue huku.
Bwana Hassan Mwakinyo anapima uzito hapa.
Coach, good. It's okay?
71 kgs.
Labda na mpinzani wake
Mtoto wa kiki.
Bwana huyo ndo mpinzani wake Mwakinyo yuko hapa.
Hili lingepigwa hata kama kilo 80.
It's okay?
Yes, huyu ndo mpinzani wake Mwakinyo akiwa yuko hapa kama ambavyo unaweza kumuona Mwakinyo na mpinzani wake
Hey, pima hapa mbele ya Mwakinyo ona.
wako hapa. Mwakinyo anataka mpinzani wake pia apime uzito, na hapa ndipo ambapo uzito unapimwa na mpinzani wake.
Same.
Yes. Wako hapa. Mwakinyo huyu anamwangalia mpinzani wake kama ambavyo unaweza unaona.
Shukrani.
Hassan Mwakinyo ana sign hapo.
Nishailipia, sasa sijui mifumo yenu ina shida gani?
Champez one time na anakuja kusaini hapa mpinzani wa Mwakinyo. Mpinzani wa Mwakinyo ana saini hapa.
Shukrani sana. Na watazamaji wa Tanzania pamoja na wote mliopo katika ukumbi huu wa Warehouse Masaki, bila shaka mnawasikia hao wadhamini ama wadhamini ambao tayari wametoa
Bwana, hapa ndo kinachoendelea sasa hivi ni upimwaji wa uzito, lakini mpaka sasa pia kuna upimwaji wa afya siku chache au siku moja ikibakia kuelekea katika mchezo husika.
siku hii kumalizia hapo
Hassan Mwakinyo yuko hapa, yuko katika swala zima la upimwaji sasa.
Habari za saizi ndugu zangu, kwa majina naitwa Nuru Omar, ni mkurugenzi wa Nura Trading
Haya ndio mambo ya boxing, kupimwa afya, vyote vinahusika hapa.
na Bandari Cup
Hassan Mwakinyo yuko hapa
Tumedhamini pambano hili huu ni
na daktari anamuuliza maswali.
wakati wetu wa kwanza, lakini tutazidi kuendelea kudhamini pambano hili.
Mzee Mlungu na
Naomba msikose kesho, mje msherehekee na muone Boxing Day itakavyokuwa zaidi na zaidi. Asanteni sana.
Shukrani sana. Na karibu.
Ya Dr. Adija hapo, mtaalamu wa afya,
Moja kwa moja tunaanza kwenye ratiba yetu kwenye zoezi la face off ambalo linafanyika hapa Warehouse Masaki.
wanafanya mchakato na Mwakinyo wa kupima afya.
Moja kwa moja tuanze kwenye bout ya kwanza ambayo tutashuhudia face off
Hassan Mwakinyo akiongea na kocha Kana Kabongo, ni kocha wa Mwakinyo, na wako wote hapa kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa sawa.
Wakati unakuja
Na hapa ni warehouse Masaki, ndipo ambapo upimaji wa afya unafanyika katika ukumbi huu.
ama mpinzani naye ajiandae
Dr. Adija ana sign document
kama unamuona hapo
za kitabibu na Mwakinyo kama ambavyo unaweza ukaona usuli wake na vitu vingine kama hivyo, tulivu, miwani,
moja tuende kwa Gilbert, kisha tunaendelea.
kofia safi, barakashe, na anaanguka saini ya kidaktari hapo.
Tupo kwa dokta ndani ya ukumbi warehouse.
Fresh. Shida gani? Nasikia nguzo kuna nini? Hamna kitu bwana. Sisi naongea na Mwakinyo, siongea.
Yes, huyo ni Mwakinyo, lakini huyu ndo mpinzani wake Mwakinyo akiwa yuko hapa.
Boxer.
Na huyu ndo kocha wa mpinzani wa Mwakinyo wakiwa wako hapa warehouse Masaki.
Yaani kama nilikuwa kwenda kuigiza.
Unamwonaje? Ni mtu fulani hivi. Yes. Mpinzani wa Mwakinyo yuko hapa kuelekea kwenye pambano. Wakati huo Mwakinyo akiwa anapima afya, mpinzani wake anasubiri tukio mpaka dakika ya mwisho ikamilike, na hiyo yote kuelekea kwenye pambano. Mwakinyo kashamaliza kupima.
Sisi hatutaki kupumzika, nataka tumalize tuondoke. Hatutaki kupumzika. Oya, vipi chawa wake pengo kama pengo? Oya, kazi yenu mnasifia kila kitu.
Ya Champez Mwakinyo yuko hapa na mpinzani wa Mwakinyo naye anapima afya, anapata maelezo kuhusiana na kinachoendelea hasa katika masuala ya afya. Na Daktari Adija anaulizia kuhusiana na afya yake.
Yes, Tambo anasema Korea Kusini.
masuala ya kitabibu na historia ya afya yake na vitu kama hivyo.
Yes,
Sasa tuendelee kumsubiri taratibu zinakuwaje na vitu vingine kama hivyo.
lakini uzito sawa kulingana na mkataba.
Mwana amesema ongea na wewe.
Sawa.
Hana media kocha wake anataka kuingia kutumia hapa.
Sikia pale kule blue corner kule.
Eh?
Yes, muda wa mtazamaji anakuwa ndani anaonekana Tabata anatokea Abel Kwapate anatokea kule Tabata, Dar es Salaam.
Eh, mtoe. Hiyo no excuse.
Yes, ndani kipo hicho. Yes. Fight ipo au haipo? Fight ipo. Yes, fight imekaa. Sikimbie bwana. Dakika moja. Face off hapo. Tanzania waone wawakilishi
Yes, huyo ni mpinzani wa Mwakinyo Stanley Albiro, yuko hapa.
Yes. Kesho litakufa jitu.
Yuko hapa lakini yuko katika masuala ya kuangalia afya yake kama hizi taratibu za madaktari katika masumbwi inavyotakiwa kuwa, nazidi kuangaliwa na taratibu ziende sawa sawa.
Shakib anasema korosho imelipa. Dakika moja hapo Tanzania wasikie anakwenda kufanya nini. Chukua mic hapo Steve. Bwana wewe unawakilisha mikoa ya Kusini Tanzania, unawaambia nini?
Hata kama sio yeye anamweka mtu wake.
Angalia mbele kule.
Mimi nataka hela yake.
Ongeza sauti bwana.
Mimi mwenyewe natoka kwenye kambi ya
Yes, masuala ya kitabibu yameshakamilika kwa mpinzani wake Mwakinyo. Yeah, kinachosubiriwa sasa ni taarifa ya daktari inasemaje. Kama na saini hapo manake mambo sio mabaya.
Mwakinyo anasema nitakupiga kichwa, mmetupiga Taifa Stars Morocco, kesho kazi unayo. Yes, hiyo ni ishara tosha kuwa fight ipo kwa namna moja ama nyingine. Naam.
Bwana Mwakinyo huyo Champes one time ndo kwanza anatoka. Hebu sogea. Yes.